GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677 066551.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wote duniani. Kwanza natoa shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu kunipa fursa hii ya kuweza kuzungumza tena siku ya leo. Pili, natoa shukrani nyingi sana kwa Global TV na bila kumsahau dada yangu Imelda, samahani. Ni mimi tena Profesa Barushi Muomani, mzaliwa wa Tanzania. Napenda leo kuzungumzia tena kuhusu kinga ya hii ugonjwa wetu unaoendelea mpaka na sasa, na Mwenyezi Mungu atuondolee, kuhusu corona. Kwanza kabisa ni kufuata sheria za serikali zilizowekwa bila kubabaika, kwa sababu woga ndio unatuua. Ukianza kusikia mitandao hii unaambiwa hivi, unaambiwa hivi, hiyo ndio inatumaliza. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuata mambo ya serikali. Woga ni adui mkubwa kushinda corona yenyewe, kwa sababu inakufanya kwamba hata ile kinga ya mwili kushuka chini kabisa. Ukiwa na woga, kinga ya mwili inakwenda chini. Kwa hiyo leo nimekuja na katika kuongezea tu hii kinga, ninavyohisi kwamba inaweza kuwa bora sana na ikatusaidia kukava pasenti kubwa sana ya kinga kushinda zingine hizi za especially mambo ya mask. Nazungumzia mambo ya mask hapa. Maana kinga zote nzuri, lakini hapa tatizo la mask hizi ninazotumia bwana, mara nyingi binadamu kwanza unashikashika na shuka shuka, unakuwa unashika, unapandisha juu, unapandisha juu hivi na nini. Sasa ikiwa umepita sehemu mtu kakohoa, kafanya chafya, yale mwenao kwenda sabuni kila kitu. Ya bwana, sasa ule nani maji maji yale ya kukohoa au umezungumza na mtu, kwa hiyo kushika hapa yale maji pana nini. Na kama tujuavyo njia za kupata ugonjwa huu ni mdomo na pua ndio inaingia. Bwana, macho kidogo sana. Bwana. Kwa hiyo mask ni protection kubwa, ni kinga kubwa sana ikitumika vizuri. Lakini kwa jinsi ilivyo yenyewe ni vigumu sana kuitumia vizuri. Kwanza inakuwa inashuka shuka, inakuwa loose, inabidi na ushike una nini. Kwa hiyo nimekuja na fikra, nimeona watu wengi manake wanaofanya ni bora kwamba kama itawezekana ni kuwa na mfuko kabisa, unashona nani mask mpaka hapa. Unakuwa unavaa kabisa. Lakini kuna vitundu humu mote, vitundu moto, unaacha vitundu vya macho huku mbele ni macho tu. Bwana, na huku nyuma moto unatoboa toboa matundu kwa sababu ya hele hewa, ya upate hewa isiwe tena joto. Alafu vile vitambaa vinavyostahili vyenye ubora. So kila kitambaa unachukua kanga utengeneze, inaonekana ni nzuri kwa nini kuonekana, lakini haizuii, kwa sababu virusi hivi hata kwa hizi darubini za kawaida huwezi kuona. Kuna darubini zake special za kuonea, ni vidogo sana, ni maji maji. Na hizo ukifanya mfuko alafu uwe kitambaa kama ile cha kaki, hizi nguo za polisi ukichukulia vile suruali za polisi hizi, kaki inakuwa kizito, kwa hiyo hauwezi kuingia. Bwana, maana mara nyingi sababu kunawa mkono ni kuogopa kushika ule ni uchafu virus bwana, virusi hivi, alafu jishike usoni. Lakini sasa ukiona kitambaa kikubwa namna hii, hata ukishika usoni huwezi kushika tena nini kugusa sura, kwa sababu ni mfuko umevaa. Kwa hiyo haina wasiwasi kabisa kwamba mkono wangu nikisahau au nikapita sehemu jamaa amekohoa itakuwa na wasiwasi, hamna. Bwana, kwa asilimia kubwa ina cover sura yote. Kwa hiyo nafikiri muhimu sana tutumie hii, waangalie wataalamu wa serikali popote pale duniani bwana, ili kuweza kuvaa hii mifuko itengenezwe, ziwe mask nzuri sana, kwa sababu hazina kushuka shuka wala kuwa luzi kulegelegea hivyo anze kushika na nini, hapana. Hizi zingine unajipa tu moyo kwamba umevaa, na hasa ikiwa ubora wake wa chini, wewe unahisi kwamba umejikinga, kumbe hujajikinga. Ni sasa mtu umefikia umevaa nguo, kumbe kuvaa nguo. Bwana. Kwa hiyo lazima vitambaa viwe vinakubaliana na ubora. Na ubora utajua serikali yenyewe popote pale duniani. Bwana. Lakini na imani kwamba tukitumia hii itasaidia sana. Pili, katika kuongeza vitamin. Umeona? Kinga nyingine ya vitamin ya mwili wetu pia muhimu sana kwa maradhi mengine yote yale.
Kwa sababu ukiwa kinga ya mwili taabani inakuwa ni hatari sana. Na njia nzuri ya kinga, kwa mfano tukiwa tunakula matunda, hakikisha kwamba unakula tunda na maganda yake. Mfano chungwa, bwana, chukua chungwa mfano, katakata vipande vidogo vidogo. Bwana, unaweza kuisaga kwenye mashine, na kama una mashine twanga kwenye kinu. Bwana, twanga maji pamoja na nini na maganda yake kila kitu, alafu ichuje ile maji kunywa. Na bwana, asubuhi kunywa, jioni kunywa, wakati wote kunywa, si chakula bwana, haizuru chochote. Bwana, ni kinga nzuri sana kwa sababu vitamini kubwa iko kwenye maganda. Bwana, na hata maumivu ya binadamu ya mwili binadamu yote au mnyama yapo kwenye ngozi. Ngozi ni sawa na ganda. Bwana. Kwa hiyo vitamini muhimu sana kuongeza. Na ukiona uoga, nini tofauti baina ya uoga na vitamini? Bwana, na kinga ya mwili. Kinga ya mwili inashuka yote. Ukishakuwa na uoga tu, kinga ya mwili imekwisha. Na ikisha kinga ya mwili, hata malaria itakuua. Chochote kitakuua kwa sababu huna kinga tena wewe. Au kinga yako imeshuka sana. Kwa hiyo jamani, mambo ya uoga tuondoe. Tuondoe kabisa uoga. Tufuate vyombo vya serikali kulingana na nchi ulipo. Bwana. Kwa hiyo narudia. Kinga ya kwanza tumesema maji, nao na sabuni na maji. Na kama huna ile sanitizer, tia maji kwenye chupa ya Kilimanjaro, afu tia sabuni. Bwana, sanitizer yako hiyo kila unapokwenda wewe unanawa kama sema hakuna. Ndio bwana. Alafu tumesema gloves. Bwana. Gloves kama pia huna, at least nawa. Unanawa mara kwa mara. Lakini hii ya mfuko, mask ya mfuko hii au barakoa tunaita, bwana, hii inakuwa babu kubwa. Umekava kila kitu. Kwa sababu hamna tena ujanja wa corona kupita popote. Umefungia nje kabisa corona, haiwezi kuingia ndani. Bwana, na ukifika nyumbani nawa mikono na sabuni kama kawaida. Ukisha nawa, ivute tu, unaitoe moja kwa moja, ni mfuko maana yake, unaitoa moja kwa moja, unaiweka kwenye ndoo, unaifua, bwana, unaianika. Bwana, ukitaka kutoka tena unavaa tena hivyo. Unaosha mikono yako sabuni, unaivaa tena. Bwana, ni kinga imara kabisa bila tabu yote. Nimeona watu wamefanya fanya magunia wengine, lakini sasa gunia haihitaji kwa sababu nataka kuzuia zaidi sura. Bwana, kuanzia hapa kuja juu, bwana, kwa sababu kwa mdomo, bwana, na pua. Bwana. Hii ina imani kwamba itatusaidia sana kupunguza usambaaji wa corona kwa pasenti kubwa sana. Alafu mwisho, ndugu zangu wafanyabiashara, si vizuri kutumia mwezi wa Ramadhani kuuza vitu ghali. Sorry, samahani, kuuza vitu ghali haifai. Bwana, tusitumie nafasi ya kumkandamiza mnyonge, haijuzu. Bwana. Kwa hiyo bei, faida unaruhusiwa kuchukua, lakini chukua faida ya kiasi fulani. Mahospitali pia jamani, mahospitali watu wamegeuza ndio biashara ya kutajirika. Bwana, vyakula kutajirika. Unatajirika kwa nini udhaifu mwenzio bwana, kwa sababu hana, haifai. Unaweza kumpa Mungu kitu kidogo, lakini ikawa na baraka. Kuna mamilionea leo hawalali, kuna viongozi hawalali, kuna mawaziri hawalali, hawana raha. Kwa hiyo si mtu akiwa na cheo, akiwa na kitu, akiwa na mali ndio atakuwa na nini? Hapana. Muomba Mwenyezi Mungu akupe furaha na uwe umeridhika na kila kitu. Ya bwana. Na gharama tunazizidisha sio wenyewe gharama. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumbia vyakula vya chini kabisa. Unavyoona maskini anakula vyakula ndio vyakula vyenye afya, vyakula vyenye kuepukana maradhi, ya bwana, mambo ya moyo, mambo ya sukari, kila kitu vyakula vya rahisi. Kwanza pesa inakuwa rahisi, pili inakufanya uwe mbali na dokta, tatu inakufanya mbali una madawa, ya bwana. Kwa hiyo sikii kwamba kila vyakula vizuri ndio unaishi vizuri, hapana. Hiyo katika miaka ya baadaye ukija kuwa mkubwa utaanza kuona maradhi. Ya bwana. Kwa hiyo chakula Mwenyezi Mungu ametumbia kile cha chini kabisa. Wanachokula mtu mani ukienda kijijini ukutana tunakula hicho ndio chakula Mwenyezi Mungu ametumbia, ndio tunatakiwa tule. Hivi vingine najitia magharama tu, soda, si nini, haina faida. Na sio umetia gharama peke yake, na unajiletea maradhi. Daktari atakuwa rafiki yako kila siku, utakwenda kwa daktari. Dawa zitakuwa chakula chako. Hizi soda, nyama, vitu vya vyakula vya kitajiri ni vyakula ni sumu katika mwili wetu. Vyakula vya kimaskini ni vyakula vizuri katika mwili wetu. Kwa hiyo uchaguzi ni wako. Na ndio maana unaona matumizi yanakuwa mengi kwa sababu tunajitia sisi nyuma balaa. Bwana. Kwa hiyo naomba wafanya biashara, mahospitali, wote kila sehemu zote, Msitumie fursa ya kukandamiza watu. Wewe unafurahi umepata faida, mwenzio umeumiza huku. Yeye nashukuru Mungu. Lakini kama ukija siku za mbele katika umri mkubwa, mara nyingi matatizo mengi yanatokea katika umri mkubwa. Uzeeni tunaanza kuona mambo ya kidaina. Ya bwana. Haki Mwenyezi Mungu apige kwa fimbo bwana. Leo unaona kuuza vitu ghali, serikali inakuambia uza hivi, unauza hivi. Hai kwanza yaani ambao mmoja serikali unaambiwa bwana, wewe percent yako 10 inakutosha, alhamdulillah. Kitu kwa baraka na furaha. Na ule pia nakwenda kule nashukuru Mungu. Haya bwana. So unakwenda kule maskini kashindwa hata kununua kitu sababu yako wewe. Hospitali ndio inatugeuza kitega uchumi. Hospitali kitega uchumi, mtu anataka kufa. Si vizuri, haipendezi. Ndio tumpende Mungu, tumfuate Mungu. Tusimwogope Mungu, tumpende Mungu. Maana kumwogopa Mungu unafanya maovu. Kumpenda Mungu unafanya mambo mazuri. Basi ndio hayo, asanteni sana. Shukran. Nawatakia kila kheri. Tuzidi kumuomba Mungu kwa wingi. Wenye kuweza kutoa sadaka tutoe sadaka, tusali, tufuate masharti ya serikali na Mwenyezi Mungu atatusaidia inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.